Tafsiri ya ndoto ya kuachwa na gari. Ikiwa uliota ndoto au unaota ndoto mara kwa mara gari limekuacha. Wakati mwingine pengine ulikuwa kwenye safari ya kuelekea mahali fulani, ghafla ukashuka alafu ukaona gari linakuacha. Au kwa namna yote ile unaona ulikuwa kwenye gari hilo, alafu ghafla gari hilo umeshuka na limekuacha. Umebaki peke yako, unawaza utawezaje kurudi na utawezaje kurudi katika nafasi ambayo ulikuwepo mwanzo. Unakuta imekuwa ni kitu kigumu, ghafla unashtuka au unajikuta unapitia matatizo mengi. Wakati mwingine kwenye ndoto unaota ndoto baada ya kuachwa na gari kuna wanyama wanakukimbiza, au unadumbukizwa kwenye shimo, au kuna vitu vya kutisha vinatokea mbele yako, moyo wako unaanza kuogopa na ukishtuka unasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Jambo la muhimu la kulifahamu, ikiwa unaota ndoto inajirudia mara kwa mara, au baada ya kuota ndoto moyo wako ukakosa amani, au mapigo ya moyo yakaenda mbio, ndoto hiyo ina mahusiano makubwa ya maisha yako. Ndoto yote ambayo ukiota na ukaona imejirudia mara kwa mara, au ukaiota baada ya kushtuka kutoka usingizini ukasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, au ukasikia umekosa amani, hiyo ndoto ina maana katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanaota ndoto wanazipuuzia, lakini nataka nikwambia kwamba ulimwengu wa ndoto huwa unaweza kutafsiri maisha yetu ya uhalisia, yale yatakayotokea baada ya wakati huu. Mungu anatufunulia kwa njia ya ndoto. Nini maana ya ndoto hii? Mtu anayeota ndoto ya namna hii, jambo la muhimu la kulifahamu ni kwamba kuna kitu au kuna jambo lenye hatima kubwa katika maisha yake litamuacha, litampotea. Unaweza ukapotelewa na kitu fulani au mtu fulani au watu fulani wakakuacha ambao ulikuwa nao kwenye safari moja. Kwa hiyo tafsiri ya ndoto hii ni kuachwa na jambo ambalo lilikuwa lina hatima yako. Ni kuachwa na jambo ambalo lilikuwa lina hatima yako. Kama ni mtu wa kiroho, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kina hatima yako kinaweza kukuacha, aidha kihuduma, aidha kimaisha au kikazi na mengineyo. Kwamba kuna kitu ambacho kina hatima yako kubwa kinaweza kikawa kimekuacha au kitakuacha. Kwa hiyo unaweza ukajichunguza baada ya kuota ndoto hii, ni kitu gani kikubwa ambacho ulitamani kiwe kwako au kipate au kiendeleze, kimepotea, kimekuacha. Maana kile kitu kilikuwa ni cha kwako lakini kimekuacha kwa sababu kwenye misingi yako kuna mambo hayajakaa sawa. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu havijakaa sawa, adui amepata nafasi, amekuondolea kitu hicho cha muhimu. Kwa hiyo ni ndoto ya kuifanyia kazi. Ikiwa umeshtuka tu, omba, kemea, jitenge na kila kazi ya shetani ambayo anaiandaa katika maisha yako, kwa kukuondolea kitu muhimu, kwa kukuondolea hatima yako, kwa kukuondolea safari ya jambo fulani. Na kama uko kwenye mahusiano, basi mahusiano yanaweza kaishia njiani. Kama uko kwenye ndoa, kuna hatari kubwa, unatakiwa uombe juu ya ndoa. Kama uko kwenye kazi, umepata kazi mahali fulani, manake hiyo kazi inaweza kaishia njiani. Au kawa unafanya biashara fulani, manake ni tahadhari kwamba hiyo biashara unaweza usifike nao mbali, ikaishia mahali fulani. Kwa hiyo ni tahadhari ya kimaombi kwamba inatakiwa uombe. Kuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Nini cha kufanya? Nimekwambia inatakiwa uombe. Kemea, kataa. Mungu ni mwaminifu na anaweza kukuepusha kabisa na jambo hilo. Nami nataka nikuombee sasa, ikiwa wewe ni mwanga wa ndoto hii au unaota mara kwa mara ndoto hii au uliota na kuifanyia kazi, basi twende nikakuombee. Wakati huu sasa unaweza ukaweka mkono wako kifuani, nataka nikuombee. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amechukua nafasi hii kunifuatilia. Amejifunza kwamba kuna mambo ambayo hayako sawa. Mungu, ninaomba umsaidie. Naenda kila kinyume na kila nguvu ya giza ambayo imepata mlango wa kuleta uharibifu kwenye hatima mtu huyu. Ninaiombea hatima yako, naombea nafasi yako, naombea kibali chako, naombea kila unaolifanya, adui asiliibe, asilichukue wala lisipotee.
Na kama kuna kitu kilipotea kwenye maisha yako, Mungu akupe kibali kikarejee. Mungu akurejeshe, Mungu akufanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Narejesha vitu vyako, narejesha mambo yako, narejesha ushindi wako, narejesha safari yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo adui amekutoa kwenye safari, amekutoa kwenye leli, amekutoa kwenye huduma yako, amekutoa kwenye maono yako, ninakurejesha kwa jina la Yesu Kristo. Ewe adui, hauna nafasi. Achia huduma ya mtu huyu, achia nafasi ya mtu huyu, achia maisha ya mtu huyu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka zake ambazo Mungu alizikusudia zikaambatane naye. Pokea baraka zako, pokea ushindi wako. Mungu akurejeshe nguvu, akupe neema na ujasiri katika kila jambo kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutende mema. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia na umejifunza jambo ambalo litainua maisha yako ya kiroho. Barikiwe sana. Natamani kuwasiliana nami moja kwa moja. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye screen yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Usiache kunifollow na kusubscribe kwenye akaunti zetu zote za kijamii. Itakuwa ni jambo zuri na la baraka mbele za Mungu. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.